Mke wangu, njoo kidogo na tuongee. Njoo hapa basi tuongee, mke wangu. Hapa tuongee. Mke wangu, nauhisi uchungu unaohisi. Mimi pia ni mwanadamu. Sababu iliyokupeleka kwenu najua. Uliniambia nikakuelewa, ila naomba usikie, mke wangu. Kila kitu kina siku yake na mipango yake. Shughuli zangu mimi ninazozifanya naelewa fika kabisa, ndizo ambazo zinakufanya wewe leo umeamua kuchukua mtoto wangu na kuenda kwenu. Naumia, nahisi uchungu sana. We mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyokupenda mimi. Tuna muda mwingi sana hapa nyumbani, na hata kabla ukuja hapa nyumbani tulikuwa tayari tuna muda mwingi kabla ya hata ndoa yetu. Ila unachokihitaji ni maisha mazuri katika hii familia. Maisha mazuri kupatikana katika hii familia, hakuna jambo lingine pasipo na mimi kujikaza, kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Haya yote ninayafanya, mke wangu. Hakuna hata siku moja ambayo nimeshinda hapa nyumbani mimi bila kwenda kufanya kazi. Ninatafuta mtoto wangu huyu anasoma japo kwa shida, ila hadi sasa ako darasa la pili. Ni bidii ninayofanya. Najua unahisi wenzako wanavyoishi maisha mazuri, na pia mimi nakwambia Mungu ipo siku atanipatia kama venye unahitaji maishani mwako. Nasikia uchungu sana kuona leo hii umeamua kuchukua mtoto wangu na kwenda kwenu. Ninarudi kama zamani nilivyokuwa peke yangu hapa nyumbani, ila sina haki ya kukataza kwenda kwenu, mke wangu. Ninakuruhusu tu uende kwenu, ila naomba nikuambie jambo moja, kanitunzie mwanangu. Nenda ukanitunzie mwanangu, mke wangu. Sihitaji kusikia malalamisho yoyote kuhusu mwanangu. Naamini ipo siku Mungu atanibariki na kipato kizuri na mimi nitaishi maisha mazuri. Tuma mwanangu, nenda na mama yako, mfuate mama yako, msikize mama yako, ila kile utakachokihitaji mwanangu, mimi nitakutumia kupitia mamako. Sijakukataa mwanangu, nakupenda na nampenda mamako. Mke wangu, safari njema, nisalimie mama mkwe, mwambie nakupenda, mwambie nampenda pia, nawapenda pia. Ile utakapojisikia kwamba uko tayari kurudi tena katika nyumba hii, sijakufungia mlango. Nakupenda, nitakupenda na nitazidi kukupenda.